Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana na mimi kupata fursa hii ya kujadili hizi ripoti zetu zote tatu, lakini mimi zaidi nitajikita kwenye masuala ya uchumi hususan kwenye kamati yetu ya bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na ripoti kuandikwa na kueleza ndani ya Bunge, pamoja na majibu ya serikali kwa kipindi cha huu mwaka uliopita 2017 kwamba hali ya uchumi ni nzuri, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukipitia kwenye records ambazo na taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitoka, kwa mfano kwenye taarifa ya ease of doing business, kwa maana wepesi wa kufanya biashara, kwenye viashiria 11 ambao vimetoka, nchi yetu imeporomoka kwa viashiria 7, yani kwamba kila mwaka tumekuwa tukiporomoka. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitajikita kwenye kiashiria kimoja tu, upitishaji shehena bandarini na usafirishaji wa bidhaa. Sasa hivi tuko nchi ya 182 kati ya nchi 190, na bandari ndiyo sehemu pekee katika nchi hii ambayo inatuongezea mapato mengi. Asilimia 40 ya mapato ya nchi hii yanapatikana bandari, lakini hali ilivyo mpaka sasa hivi hali ni mbaya. Sasa hivi ukienda pale bandarini, makontena mengi yamezuiwa pale kwa sababu ya contradiction ambazo ziko pale. Watu wa TBS wanasema hawawezi kutoa vibali vya kuruhusu makontena yatoke mpaka wapate certification kutoka TRA. Watu wa TRA hawawezi kuwaruhusu watu kutoa makontena mpaka wapate certification kutoka TBS. Unashindwa kujua contradiction za kimamlaka ya watu wawili wanaofanya kazi kwenye serikali moja inavyopelekea wananchi waweze kuumia. Ndio mnajikuta kuna masuala ya storage mle ndani ambayo sio ni non statutory fee ambayo mtu yoyote angeweza kuachiwa akafanya biashara, lakini leo imekuwa serikali kama kuwakwamisha wafanyabiashara ili walipe storage fee ili kuongeza mapato ambayo yamekuwa yakiendelea. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri serikali ikaja ikatueleza mikakati na namna ambavyo inaweza kukabiliana na hili jambo. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na muda najitahidi kukimbia kimbia. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukipitia taarifa ya IMF na World Bank ambayo wameitoa mwisho wa mwaka, taarifa inatueleza kabisa kwamba ukipitia sera yetu ya kifedha kwa maana ya ukizungumzia maana monetary policy pamoja na fiscal policy, hizi sera moja inamtafuna mwingine, kwamba benki unajikuta kama sasa hivi benki kuu inajitahidi kushusha riba ili mabenki yapate fedha yaweze kukopesha wananchi, lakini ukweli wananchi wanashindwa kukopa pamoja na benki kuu kupunguza riba kule ndani. Maana yake ni nini? Kwa sababu ukija kwenye fiscal policy ndio sera ambayo inakula, yani makodi ni mengi, kwa maana mtu anashindwa kukopa kwa sababu anajua nikikopa nitashindwa kulipa. Kwa hiyo tunabidi kuangalia hapa, je, tunatengeneza uchumi wa namna gani katika hili taifa? Na ukiangalia kama sasa hivi tangu taarifa ya Benki ya Dunia imetolewa, sisi kama taifa tumeshindwa kutoa maelezo ya kutosha ambayo yanaweza kusaidia taifa namna gani ambavyo tunaweza kukabiliana na hii hali ya ukwasi kupungua zaidi hapa nchini. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuonyesha uchumi kwamba umeendelea kuyumba, ukiangalia sasa hivi serikali imefunga mabenki, inajitetea yale mabenki wigo wake ni mdogo, lakini ukweli ni kwamba ukiangalia zile community benki 12, benki karibu 8 zinatakiwa zifungwe kwa sababu na zenyewe bado zina run under profit, kila mwaka zinapata negative, ukiangalia kwenye ripoti ambazo wao wenyewe wamezitoa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipenda na jambo hilo vile vile serikali iweze kukaa na kuliangalia. Swala la ukwasi kupungua. Sasa hivi mzunguko wa fedha nchini umepungua kwa zaidi ya asilimia 45. Watu hawawezi kuagiza nje ya nchi na sisi wenyewe tumekuwa tukiona hiyo hali, lakini bado serikali imekuwa ikijinasibu kabisa kwamba fedha zipo zinatosha, lakini hali ya uchumi wa nchi yetu bado umeendelea kuyumba kwa kiwango cha juu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa zimeendelea kuonyesha kwamba pamoja na ili sera na uchumi uwepo, bado ufisadi ndani ya nchi yetu umeendelea kuwepo. Jana Mheshimiwa Heche alijaribu kuzungumzia kidogo tu kuhusu mradi wa passport nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi ule umekuwa inflated kwa 40 million US dollar. Mimi nina taarifa ambazo tumezipata ni kwamba ule mradi thamani yake halisi ulikuwa ni dola milioni 16 sawa sawa na paundi milioni 11, lakini umekuwa inflated to dola milioni karibu 58, 40 million plus. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna taarifa hizi. Kuna kampuni ambayo ilishakuwa imepewa memorandum of understanding ambayo walipewa vile vile mkataba ambao haukusainiwa mpaka dakika ya mwisho, lakini mwisho wa siku waliingia kampuni mpya ambayo hii kampuni inaitwa ya HID.
Hii kampuni ya HID ambayo ndio imefanya hii kazi haijawahi kufanya mradi wa passport duniani mahali popote. Ni kampuni ambayo kazi yake ni moja tu, inatengeneza hizi security doors, yani zile kadi zile ambazo za kuswapu. Sasa ndio kampuni ambayo imeingilia hiyo kazi na ndio imefanya, na imeingia ubia na watu ambao walikuwa NIDA katika kile kipindi ambacho kimepita. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ufisadi bado hupo na uchumi umeendelea kuyumba, lakini watu wamekuwa wakificha ficha tu kwa namna fulani. Tuna dokumenti zote kama ambavyo watu wakihitaji sisi tutazikabidhi. Kwa hiyo tungependa vile vile tunapojadili sera ya uchumi na haya mambo lazima vile vile yaweze kukabiliwa. Kama tunapinga ufisadi lazima hatua ichukuliwe. Na mimi naamini kabisa sisi humu ni wanasiasa na tunaweza tukawa ni mawaziri, tunaweza tukawa tulijui hili, lakini taarifa za ndani tulizonazo juu ya hili jambo, kuna ufisadi wa kutisha kwenye mradi wa pasipoti za hapa nchini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo ambalo linahitaji lipatiwe ufafanuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo ningependa kulizungumzia hapa ni kuhusiana na transfer pricing. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu pamoja kwamba tumekuwa tukipambana kuwakamata wananchi wa kawaida walipe kodi, lakini ukweli ni kwamba makampuni makubwa yamekuwa yakikwepa kodi katika namna ambayo serikali haiwezi kupambana nayo. Na mimi hili nilikuwa nataka Wizara ya Fedha ijaribu kwenda kuangalia zile regulation zao, zile kanuni zao kuhusiana na haya makampuni makubwa kwenye issue nzima ya transfer pricing. Nilitolea mfano mmoja kwenye wakati tunapitia kwenye moja ya kamati, kwa mfano kampuni ya Petra Diamonds ambayo inafanya kazi ya uchimbaji wa almasi yenyewe.
Asante sana.